Katika uwekaji wa mipaka hii kuna alama ambazo zimewekwa tayari, zilishawekwa tangu enzi hizo 1800 na zikarudiwa tena 1974, lakini alama hizi ziko mbali. Kuna alama kubwa ambazo zimewekwa, nyingine iko kati ya alama na alama nyingine ziko kati ya kilomita 2 mpaka kilomita 20 kwa umbali. Kwa hiyo zilikuwa hazionekani. Kwa hiyo kwa sababu hiyo kumekuwa na mwingiliano sana wa wananchi kati ya wananchi wa Kenya na Tanzania. Watanzania wengine wamejenga Kenya, wa Kenya wanalima na wanafanya shughuli zao. Huku upande wa Kenya umeambiwa eneo la serikali kutoka kwenye jiwe huku ni mita ngapi?
Najua hiyo ratiba haijafika, lakini sisi tunajua mpakani ni jiwe. Sasa hatuwezi kwenda mbele ya jiwe na wao hawezi shuka kwa jiwe. Sasa sijajua huku ni mita ngapi ambayo ya serikali, lakini mimi najua kuanzia jiwe kuteremka hivi najua ndio yangu.
Na unakujaga huku Tanzania kutembea?
Hata sasa tu nilikuwa masaa zingine.
Hawajawahi kukuambia kwamba kutoka kwenye jiwe lazima uache njia kidogo ili wawe wanapita watu wa serikali?
Najua sasa hiyo haijafika. Pengine ifike hiyo, lakini haijafikaga kitu kama hiyo.
Lakini ikifika utaelewa.
Nitaelewa kwa sababu sasa kama wenzangu wengine wameelewa, mimi si nitaelewa tu kama wao.
Kwamba serikali lazima ipite hapa, iwe inakuja kuwatembelea, kufanya ulinzi kidogo, au vipi?
Sawa.
Hili shamba ni la kwako? La baba. Anamiliki eka ngapi?
Eka mingi tu kama 50.
Kama 50? 50. Na mna hati? Mnayo hati? Iko wapi?
Kwa nyumbani.
Hapa. Mimi naweza kuiona? Huwezi kunionyesha? Ni hati. Hati hii unajua kusoma we?
Mimi sijui kusoma.
Imeandikwaje hii hati?
Sijui.
Lakini unayo?
Ninayo.
Kenya inaitwa title.
Inaitwa title.
Title.
Enyewe.
Yani tofauti na Tanzania, hiyo karatasi imeandikwa title.
Ile karatasi
Title.
Ya kwao imeitwa title.
Title.
Kwani ya Tanzania imeandikwa nini?
So anasemaga ya Tanzania imeandikwa hatimiliki ya ardhi.